Kocha alikuwa na team pre-season. Kocha ameshiriki kuwaleta baadhi ya wachezaji wapya. Kocha akaanza mechi za ligi, akashinda 2. Kocha akaanza kuweka kikosi chake sawa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Timu na kocha walikuwa na project ya mwaka mmoja, walikuwa na malengo kadha wa kadha kuhakikisha Simba inafikia kiwango cha mafanikio inachokiwaza, huku kocha naye akipewa kila anachokitaka. Kocha anapata timu nyingine, anavunja mkataba, anaelekea huko, huku timu ikiwa bado siku moja kucheza mchezo wa ligi na bado siku 4 kucheza mchezo wa kimataifa tena ugenini. Simba ina haha kuhakikisha timu inabaki na morali sawa, inacheza mechi dhidi ya KMC, inatoka sare tena kwa mbinde. Timu inaandaa safari ya kwenda Malawi, haina kocha mkuu, inabidi imchukue kocha wa Coastal Union awe kocha mkuu kwa sababu tu ana leseni A ya kafu. Yeye atakuwa na mamlaka ya kusimama kama kocha mkuu. Timu haina kocha wa magolikipa, timu haina kocha wa viungo. Mwisho kabisa, kumbuka timu hii ina malengo ya kufika nusu fainali klabu bingwa Afrika msimu huu. Msululu wa haya yote umeanzia kwa kocha mkuu. Hapa tu unaweza kujiuliza, inakuwaje kocha ana mkataba? Maana yake tayari anadaiwa project na bado anapata tamaa ya kuvunja mkataba wake na kufuata project mpya katika klabu nyingine. Majibu ya haraka haraka unaweza kusema huenda project ya Simba ameiona haina maana, kaona inaweza mchafua CV. Lakini tu nikwambie kuwa Simba kama klabu kuna mambo mengi yanaendelea nyuma ya pazia. Haya yote yanayotokea leo ni matokeo yanayoendelea nyuma ya pazia ambayo ni hasara kwa klabu. Jiulize swali, huyo Juma Mgunda aliyeteuliwa amepata muda gani kuisoma Nyasa Big Bullets na kuwa tayari kwa ajili ya mchezo? Lakini pia amepata muda gani wa kuwasoma Simba na wachezaji wake? Au ndo alikuwa akiwaza timu yake ya Coastal? Je, Simba wamemchukua kwa sababu ya daraja la leseni yake au uwezo wake? Utaona ni jinsi gani malengo ya msimu ya klabu kuanzia kwenye ligi na kimataifa yanaenda kufa kirahisi zaidi. Uchambuzi wa leo ni black and white. Leo nitakupa mambo kwa uwazi kabisa. Nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Kupitia hapa nitakupa sababu kuu mbili kubwa kuliko za yanayoendelea sasa ndani ya Simba. Kama unatamani kuyajua mengi kwenye klabu hii, basi baki hapa hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Subscribe kabisa kisha bofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Mpasuko wa kiuongozi.
Kwa mujibu wa katiba ya Simba, klabu inaongozwa na pande mbili. Kuna upande wa mwekezaji, kuna upande wa wanachama. Upande wa mwekezaji umetoa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambapo alikuwepo Mohamed Dewji kabla ya kumkabidhi majukumu hayo Salum Abdallah Muhene Try Again. Upande wa wanachama wanawakilishwa na mwenyekiti wa Simba Ali Murtaza Mangungu ambaye huyu huwakilisha zile asilimia 51 za wanachama. Hizi ndizo pande kuu mbili zinazoiongoza Simba. Hawa ndio mabosi wa Simba kwa jibu jepesi. Haijaishia hapo. Ndani ya klabu kuna anayesimamia maslahi yote ya klabu, yaani muunganiko wa pande mbili, kwa maana upande wa wanachama na mwekezaji kupitia kampuni ya Simba Sports Club Company Limited, ambaye kwa nyadhifa anaitwa mkurugenzi mtendaji mkuu, yaani CEO. Kwa sasa ni Barbara Gonzalez. Kikanuni Barbara hatakiwi kuwa na upande. Huyu anatakiwa kulinda maslahi ya Simba Sports Club Company Limited. Hadi hapa utaona kuna watu muhimu sana pale Simba. Kwanza kuna Try Again, kuna Barbara na mwisho kuna Murtaza Mangungu. Kati ya hawa watatu shida ipo kwa huyu wa katikati. Wa katikati akilinda maslahi ya mmoja kati ya hawa wawili, basi klabu inaenda kutekwa kimaamuzi, na hiki ndicho kinachotokea kwa Simba kwa sasa. Upande wenye watu wengi kuna siasa nyingi kuliko soka lenyewe. Siasa hizo ndizo zinazowafanya makocha waone Simba hawako serious na projekti zao. Kiufupi, siku akija kuacha siasa ndiyo Simba itakapoenda kubeba ndoo ya Afrika. Hiyo moja. Pili, nimejaribu kufuatilia scenario nyingi hasa za wachezaji wanapoachwa na klabu, sometimes hata makocha. Nimegundua kuwa shida nyingi za Simba huanzia kwa Barbara. Nimejaribu kuwasoma tabia watu hawa watatu, nimegundua kuna tofauti kubwa ya kiuongozi kati ya Barbara na Try Again. Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya Simba, Try Again ni mkubwa kuliko Barbara kwa sababu Barbara anaajiriwa na bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti Try Again. Lakini cha kushangaza, Barbara ana mamlaka kumzidi Try Again.
Unajua kwa nini? Kwa sababu anaweza kufika kirahisi kule kulikompa mamlaka Try Again. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu matunda ya Try Again bado hayaonekani ndani ya Simba. Mwingine anajiuliza, ni matunda gani hayo? Kwenye mpira kuna muda unatakiwa kuwa mzuri, kutengeneza patano na kuishi na wengine vizuri kwa mtazamo wa kibinadamu kuliko kibiashara. Hapa namaanisha kuna wakati hela haitofanya kazi, lakini kutokana na kujali kwako utajikuta unapata msaada ambapo hela isingeweza. Soka siku hizi ni ushindani, mbali na pesa, utu nao unafanya kazi kwenye huo ushindani. Barbara yupo kibiashara zaidi, lakini Try Again anajua kuharmonize, anaweza kukaa na mchezaji mwenye migogoro na klabu na kuyajenga bila kutumia nguvu ya kifedha. Try Again anaweza kutatua matatizo mazito kwa kutumia uwezo wake wa kuyajenga, kitu ambacho Barbara hana. Kwenye taasisi kama klabu unatakiwa kuwa zaidi kama Try Again kuliko kuwa kama Barbara, kwa sababu klabu inadili na project za muda mrefu na mfupi. Hivyo kama kiongozi lazima uhakikishe assets zako muhimu zinakuwepo kumaliza project hizo kwa njia yoyote ile. Wale unaowatarajia kukamilisha project yako sio kila muda watahitaji pesa yako, bali kuna wakati wanahitaji faraja na utu wako uonekane kwao.
Utu huonyeshwa kwa namna unavyodeal na masuala yao.
Tazama wachezaji wote wanapopatwa na migogoro ya kimkataba pale Simba, shida zao zote huzipeleka kwa Try Again. Ishu ya Morrison, ishu ya Dilunga, juzi tu Onyango naye katoka kwa Try Again. Maana yake wanaenda kule wanakodhani mambo yao yatasikilizwa. Msikilize Try Again hata kwenye ishu za kuwatema akina Mugalu, Lwanga, Wawa na Kagere, utaona kabisa kuwa ni mtu anayependa kuyajenga kana kwamba hata wachezaji wenyewe wanaoachwa hawatakuwa na kinyongo. Sasa nikuulize swali.
Unadhani kocha Zolani angeondoka kama Simba ingekuwa na ushirikiano naye kwa kila kitu?
Maana yake Simba kuna vitu wameshindwa kutimiza hadi kuonekana wababaishaji. Haya yote ni taswira ya mtendaji mkuu wa klabu. Simba inahitaji kutengeneza pesa, sawa, lakini pia inatakiwa kuishi na wafanyakazi wake vizuri kwa upendo ulio mkuu. Hao ndio wanaweza kuiwezesha Simba kufika mahali pazuri zaidi. Wazungu wanasema
Friend in need is a friend indeed.
twende kwenye sababu ya pili.
2. Simba haina mkurugenzi wa ufundi.
Matatizo yote haya unayoona leo yana uhusiano mkubwa na kukosekana na mtu anaitwa mkurugenzi wa ufundi katika klabu. Simba ina Barbara na tayari imeona kama imekamilika, kumbe wapi, iko nyuma tena sana. Huyu mkurugenzi wa ufundi hadi sasa, laiti kama angekuwepo miaka 3 iliyopita, basi angesaidia Simba pakubwa sana.
Watu wangeshangaa sana.
Wengi wanakitamka tu cheo hiki, lakini hawajui majukumu yake ndani ya klabu. Na laiti kama wangejua, basi wangetambua kwa nini cheo hiki huwezi kukikuta Simba, sio kwa mwaka huu au mwakani, kama hawa walioshika mamlaka kwa sasa wataendelea kuwepo. Mimi nitakutajia jukumu moja hadi lingine, halafu nitakwambia kwa nini Simba haimtaki mkurugenzi wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi ana kazi nyingi sana, hivyo hawezi kuwa peke yake, bali ni kitengo ambapo ndani yake kuna wataalamu mbalimbali wanaofanya jambo moja. Kiufupi, huyu ni mtu mmoja anayesaidiwa na idara mbalimbali. Katika timu nyingi duniani, huyu ni daraja kati ya kocha kwa maana ya benchi la ufundi na uongozi wa klabu. Huyu husimamia vitengo vyote katika timu na kuhakikisha vinafanya kazi zao kwa usahihi na ubora mkubwa. Huyu ndiye bosi wa idara ya habari, matibabu, sheria, vifaa vya klabu na idara zingine. Huyu ndiye anayehusika na usajili wa wachezaji na watu wa benchi la ufundi kama kocha. Kwa kutumia kitengo cha scout cha klabu, mkurugenzi wa ufundi huhakikisha anafanyia kazi mapendekezo ya benchi la ufundi juu ya usajili kwa kuwapata wachezaji wanaohitajika. Huyu hushughulikia masuala ya wachezaji kama mikataba yao na hata wale waliopo kwingine kwa mkopo. Jiulize, Simba mikataba ya wachezaji anashughulikia nani? Kwa mfano, mkataba wa Zoran unaonekana ulikuwa mwepesi, ndio maana ukavunjika kirahisi. Soka lingekuwa lina mikataba kama ya Simba, basi kusingekuwa na maendeleo kabisa. Maana ukimtaka Guardiola leo unaenda tu kuvunja mkataba bila kujali project zilizopo wala nini.
Suka mkataba wa kueleweka kwa maslahi mapana ya klabu, lakini pia zuia kuachwa wakati ukiwa na uhitaji.
Mbali na majukumu hayo, huyu ndiye huendeleza na kusimamia falsafa ya klabu bila kusahau tamaduni zake. Hapa Nako kuna changamoto kubwa, changamoto ambayo inaitafuna Simba hadi sasa.
Kivipi?
Baada ya kuachana na Didier Gomes da Rosa, wakampata Muhispania Pablo Franco Martins kama kocha mkuu, kisha akafundisha falsafa nyingine na ile mama ya klabu. Klabu ingekuwa na mkurugenzi wa ufundi mwenye mamlaka kamili, Pablo asingetambulisha falsafa yake mpya kwa klabu. Haiwezekani Simba B ifundishwe falsafa nyingine huku senior team nayo ifundishwe falsafa nyingine. Maana yake ule mnyororo wa wachezaji kutoka timu B kupandishwa timu ya wakubwa unakatwa, na ukikatwa timu inakuwa inategemea kununua tu, kitu ambacho ni hasara. Kwa bahati nzuri wakamtimua kabla ya kufanya usajili. Wangemwacha angesajili wachezaji 12 hadi 15 watakaofiti katika falsafa yake,
kitu ambacho ni hasara kubwa.
Lakini pia ndio kipindi pekee kwa wachezaji wengi na muhimu wa klabu kuonekana kushindwa kufiti katika mipango ya kocha. Sawa, wakamleta Zoran Maki bila kuzingatia ishu ya falsafa, wakajikuta wanasajili bila kujua kocha anahitaji aina gani ya wachezaji. Kilichotokea ni ile migogoro ya kiufundi ya akina Akpan, mara Onyango, mara Mkude. Shida ilianzia hapa. Mbali na hayo yote, mkurugenzi wa ufundi husimamia miundombinu ya timu kama viwanja vya mazoezi, gym na maeneo mengine ambapo timu hutumia mara kwa mara. Huyo ndiye mwangalizi wa karibu wa timu mbalimbali kama ile ya vijana, timu ya akiba, timu ya wanawake, bila kusahau akademi ya klabu. Huyu ndiye mtu muhimu katika idara ya matibabu kwa kusimamia upatikanaji rahisi wa matibabu kwa wachezaji kwa kadri iwezekanavyo. Katika timu ukimwacha mkurugenzi mtendaji mkuu wa klabu, huyu ndiye mtu mkubwa zaidi anayesimamia masuala ya ufundi na kuhakikisha timu inapata mafanikio kwa kila msimu. Mkurugenzi wa ufundi mara zote hufanya kazi kwa matokeo ya kesho, kwa maana kutengeneza faida kubwa baadaye.
Je, kwa nini Simba haina mkurugenzi wa ufundi?
Kwa kuwa tunataka kuwa maarufu zaidi, basi cheo hiki hakiwezi kuzibwa leo wala kesho, labda tuondoke kwanza, kisha hao wajao ndio waweze mleta mkurugenzi wa ufundi. Kwa leo acha niishie hapa, hadi wakati mwingine, kwa heri.